Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akamwambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kwa pango la wanyang'anyi. Na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni, akawaponya. Lakini wakuu wa makuhani na waandishi walipoyaona maajabu aliyoyafanya, na watoto waliopaza sauti zao hekaluni wakisema, Hosana mwana wa Daudi, walikasirika. Wapendwa katika jina la Yesu, Jumapili ya leo ni Jumapili ya Hosana. Yako maneno ambayo tumekuwa tukiyatamka mara kwa mara na tukiwa hatujui kwa undani maana ya maneno hayo. Maneno kama hosana mara nyingi umeimba, lakini huenda haujapata kufahamu maana yake. Leo katika Injili ya Mathayo Mtakatifu, Mathayo huyu ambaye alikuwa mmoja kati ya wanafunzi 12 wa Yesu, mahali pengine anajulikana kama Lawi. Huyu Mathayo, maana ya jina lake, maana yake ni zawadi ya Mungu. Tumejifunza kwenye shule ya Jumapili umuhimu wa majina. Jina Mathayo maana yake zawadi ya Mungu. Mathayo yeye alikuwa ni mtoza ushuru. Alikuwa ni mtu ambaye anatoza ushuru, anawatoza watu kodi. Wakati akiwa moja katika siku zake nzuri za kutoza kodi, kwenye ofisi yake alipita mwanaume mmoja, Yesu Kristo. Alimtazama Mathayo akiwa amezungukwa na fedha nyingi za kodi, akamwambia Mathayo, nifuate. Na Biblia inasema Mathayo akaacha utajiri na kazi yake, akamfuata Yesu. Akaelekea nyumbani kwake, akawaalika watoza ushuru wengine, akafanya karamu kubwa, akafanya sherehe kubwa. Watoza ushuru wengi na wenye dhambi walihudhuria. Yesu akawa pamoja nao akizungumza na wao, akafanya sherehe kubwa Mathayo. Mathayo huyu ambaye ni mwanafunzi wa Yesu ambaye alitoka kwenye kazi yake na kwenda kufanya kazi ya Mungu, inatupa picha na kufahamu Mungu kamwe hamtumii mtu yeyote asiyetumika. Mtu yeyote ambaye ni mvivu kwenye kazi yake, ni mvivu kwenye maisha yake, ni bogus. Yesu hawezi kumtumia mtu huyo. Mara nyingi Mungu anamtoa mtu kwenye kazi, anamweka kwenye kazi. Namkuta Petro na Andrea nduguye wanavua samaki. Anamwambia, acha kuvua samaki, nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Mungu anawatoa watu kazini, awaweke watu kazini. Kamtoa Mathayo mtoza ushuru, akamfanya awe miongoni mwa wanafunzi wake. Mathayo huyu ndiye aliyeandika Injili ya Mathayo katika mwaka wa 50 baada ya Yesu. Mwaka wa 50 Mathayo aliandika Injili hii. Kitabu cha Mathayo kwenye Biblia yako kiko mwanzoni mwa Agano Jipya. Unaweza ukadhani ndicho kitabu kilichoandikwa mapema zaidi kwenye Agano Jipya, lakini ukweli ni kwamba kitabu kilichoandikwa mapema zaidi kwenye Agano Jipya ni waraka wa Yakobo. Waraka wa Yakobo uliandikwa mnamo mwaka wa 45 baada ya Kristo. Kwa hiyo kitabu cha Yakobo kwenye Agano Jipya ndicho ambacho kimeandikwa mapema zaidi kuliko vitabu vingine vyote kwenye Agano Jipya. Mathayo anaandika barua hii, anaandika maandiko haya kwa Wayahudi. Anaandika kwa Wayahudi na lengo lake ni kuwaonyesha kwamba huyu Yesu aliyekuja ni mfalme, ni mfalme. Injili ya Mathayo inajulikana kama Injili ya ufalme. Inamfunua Yesu kama mfalme.
Wanatheolojia wanaendelea kujiuliza ni nani hasa aliyeweza kuandika wa kwanza katika zile injili nne za Mathayo. Injili tatu za zile injili tatu zinaonekana zikiwa sawa, yaani injili ya Luka, injili ya Marko na injili ya Mathayo. Hizi injili zinaitwa synoptic gospel. Maana yake ni injili ambazo zinaona kwa uono mmoja. Mambo yaliyoko kwa Mathayo utayaona kwa Luka, utayaona pia kwa Marko, lakini injili ya Yohana Mtakatifu ina utofauti kidogo. Mathayo wakati anaandika maneno haya, anafika hatua ambapo anakwenda kwenye sura ya 21. Wakati huu Yesu anaingia Yerusalemu, anawatuma wanafunzi wake, anawaambia tangulieni mpaka kijiji kinachowakabili, tamkuta punda amefungwa pamoja na mwanapunda. Anawaambia mfungueni huyo punda, na wenye punda wakiwauliza kwa nini mnafungua punda, waambieni Bwana ana haja naye, Bwana ana haja naye. Wanafunzi wake wakaenda vivyo hivyo, wakamkuta punda amefungwa, wakamfungua. Walipoulizwa wakamjibu vile vile, Bwana ana haja naye. Basi baada ya kumchukua huyo punda, Biblia inasema wakatandika mavazi yao juu ya yule punda, lakini wakaona haitoshi, wakaanza kuweka mavazi yao chini, maana anayekuja ni Hosana mwana wa Daudi. Sasa leo nataka tujifunze nini maana ya Hosana. Tukisema Hosana maana yake nini? Wapendwa katika Kristo Yesu, Hosana ni neno la Kiebrania linalotamkika kama Hoshiana. Maana yake Bwana tuokoe sasa. Bwana tuokoe sasa. Maana ya Hosiana, maana ya Hosana, maana yake Bwana tuokoe sasa. Tuokoe sasa Bwana. Wakati Yesu amekuja, amepanda mwanapunda. Mwanapunda ilikuwa ni ishara ya mfalme wa amani, kwa sababu kwenda vitani walitumia farasi. Ndiposa maandiko mengine husema farasi huwekwa tayari kwa ajili ya vita, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu. Yesu hakupanda farasi, alipanda mwanapunda kama mfalme wa amani. Wakati Wayahudi wanamuona, wakati huo wako chini ya utawala wa Warumi, wakawa wanamuona huyu ni Mwokozi, anaweza kutukomboa chini ya utawala wa Warumi. Walipomuona anakuja, Biblia inasema wakaanza kufurahi. Sikiliza mtu wa Mungu, mahali popote ambapo Yesu akienda, furaha inaanza kuachiliwa. Unaanza kujikuta unafurahi. Wakaanza kufurahi, wakaanza kupaza sauti zao wakisema, Hosana mwana wa Daudi. Maana yake mwana wa Daudi, tuokoe sasa. Wao wakimaanisha tuokoe na hawa Warumi, tuokoe na hawa ufalme wa Warumi wanaotutawala, tuokoe sasa mwana wa Daudi. Kumbe hawakujua ya kwamba huyu Mwokozi hajaja kuwakomboa kisiasa, amekuja kuwakomboa na dhambi zao. Leo anaingia kwetu Kristo Yesu, na sisi tutapaza sauti zetu leo, tutasema Hosana mwana wa Daudi. Kama unanielewa, sema Hosana mwana wa Daudi.
Mwana wa Daudi.
Sema tena Hosana mwana wa Daudi.
Hosana mwana wa Daudi.
Wakapaza sauti wakasema Hosana mwana wa Daudi. Maana yake tuokoe sasa mfalme, tuokoe sasa mwana wa Daudi. Na sisi leo hatuko mbali nao, tunataka tupaze sauti zetu tumwambie Hosana mwana wa Daudi. Kwa habari ya maisha yoyote unayoyaishi nayo, mwana wa Daudi Yesu Kristo mfalme wa wafalme yuko hapa, anasikia sauti yako. Ukimuita yeye anaitika. Sio Mungu aliye mbali, ni Mungu aliye karibu. Ukisema Hosana mwana wa Daudi, Hosana mfalme wa wafalme, niokoe sasa. Sijui umekuja na jambo gani, lakini alofahamu kuna jambo ambalo linaondoa amani yako. Hilo jambo ndilo ambalo Yesu Kristo analitaka kwako aliondoe, maana anasema Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Dalili ya kwamba Hosana yuko pamoja na wewe, unakuwa na raha kwenye nafsi yako. Anaachilia raha kwenye nafsi yako, haijalishi unapita kwenye nini, unapitia kwenye jambo gani. Hosana mwana wa Daudi, Hosana mfalme wa falme, akiachilia kwako huwa anakuokoa sasa. Hosana maana yake Bwana tuokoe sasa. Leo paza sauti yako useme Hosana mwana wa Daudi. Ukipaza sauti yako ukasema Hosana mwana wa Daudi, uwe na uhakika hawa Misri unaowaona hautawaona tena milele. Hosana mwana wa Daudi ilipoitishwa na Musa kwamba Bwana tuokoe sasa, sauti ikatoka juu ikasema, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli wasonge mbele, maana hao wa Misri unaowaona sasa hautawaona tena milele. Yuko Bwana hapa ambaye tunapaza sauti zetu, tunasema Hosana mfalme wa wafalme, Hosana mwamba wa uzima, Hosana jemedari wa vita. Ukimuita namna hiyo, huyu Bwana anakuja, anakuokoa sasa, sio kesho, sio baadaye, sio kesho kutwa. Leo unaondoka na uzima, leo unaondoka na afya yako. Leo hawa Misri waliosimama mbele yako, natangaza ya kwamba hautawaona tena milele. Kama unakubaliana na mimi, piga makofi mengi kwa Yesu Kristo. Sema Hosana mwana wa Daudi, Hosana mwana wa Daudi. Yes, liangalie tatizo lako lililosimama mbele yako, lililosimama mbele yako, alafu mwambie Hosana mwana wa Daudi. Kuna wakati mwingine tunajifunza kuzungumza lugha ambazo shetani hazielewi. Amekuzoea kila siku nasema kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu toka. Leo tunamwendea kwa jina la Hosana, tunamwendea kwa jina la Hosana. Hivi ndivyo mtunga Zaburi alivyomlilia Bwana akasema, Hosana, Bwana niokoe sasa, nipo kwenye maji, nipo kwenye shimo lililojaa utelezi, Bwana niokoe sasa. Hosana mwana wa Daudi, haleluya! Hosana mwana wa Daudi ndio ambao watu wanashuhudia hapa kwamba alikuwa na tatizo kazini. Hosana mwana wa Daudi anaenda Jumatatu anakuta mambo yamenyoka. Hosana! Leo utakutana na Hosana kwenye mlima wako, kwenye tabu yako utakutana na Hosana. Nasema utakutana na Hosana, ndipo utakapojua Mungu wako hayuko mbali na wewe unayemwita. Hosana ndiwe Mungu wetu. Sema amen kama unaelewa. Haleluya! Hosana maana yake Bwana tuokoe sasa. Jambo gani limesimama mbele yako? Jambo gani limesimama mbele yako? Haleluya! Mtu mmoja yuko hapa anasema nilikuwa limesimama ni ada. Ada imesimama, lakini yuko kwenye maombi ya asubuhi. Mchungaji Kaiza wakati anaongea anasema akasikia kwamba fainali imefika. Jumatatu anaamka anakutana na Hosana. Ada zimelipwa kwa kipimo cha kushindiliwa na kutosha. Oh, haleluya! Sema Hosana juu mbinguni. Sema Hosana juu mbinguni. Niambie tatizo lako, iambie shida yako, Hosana juu mbinguni. Na nataka nikwambie, ukisema Hosana namna hii, yeye Bwana akifika kwenye hekalu lako anakuwa mbabe, anaanza kupindua pindua meza, anaanza kupindua pindua wafanya biashara waliokaa katika hekalu, maana mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kuna vitu vimekaa kwenye moyo, kwenye mwili wako vinazuia ibada. Ukipaza sauti ukasema Hosana ndiye mbarikiwa ujaye kwa jina la Bwana, akiingia kwenye hekalu lako anaanza kupindua, vinaanza kupinduka. Naona vitu vinapinduka, roho za ugumu kwenye kuomba zinapinduka, pinduka pinduka, ugumu wa kusoma neno vinapinduka, vinapinduka, ugumu wa kufunga pinduka. Hosana mwana wa Daudi. Oh, akisifiwa akitandikiwa majani, akiingia hekaluni habaki kinyonge, habaki kinyonge. Kuna vitu vinapinduliwa leo, Kuna vitu vinapinduliwa leo. Hiyo hofu yako, hayo mashaka yako, huo uoga wako vinapinduliwa leo, maana Mungu hajatupa roho ya uoga, bali roho ya ujasiri, bali roho ya kujiamini, moyo wa kujiamini, moyo wa kujiamini, moyo wa kutokuwa na hofu, moyo wa kumwamini Bwana. Popote unapopita, adui akishambulia anashangaa, unasema tu hosana. Sema hosana, sema hosana.
Hosana, Hosana,
Haleluya! Tutamuona kama hosana. Ninayo habari mpya kanisa la Mungu. Bwana ametutoa kwenye utukufu wa udongo tuliokuwepo. Bwana ametupeleka sasa kwenye utukufu wa chuma. Chuma ni kigumu kuliko udongo. Sawa sawa na Isaya 60 mstari wa 17, badala ya udongo nitakupa chuma. Tupo kwenye utukufu wa chuma. Sasa ni hodari kuliko mwanzo. Sasa tuna kasi kuliko mwanzo. Tuko imara kuliko mwanzo. We are no longer soil, we are iron. Tunako kwenye upako wa chuma. Kuna mambo ya kichuma chuma. Aha, utaanza kuyaona. Watajiuliza wenyewe, nini kinalia? Utajibu chuma, chuma kinalia, chuma. Nini kinalia? Kitalia chuma. Nakwambia kitalia chuma. Ukikaa vizuri, ukijalaini vizuri na madhabahu ya Bwana, ukasimama vizuri, ni upako wa chuma. Hautavunjika kirahisi rahisi kama pale mwanzo. Hautakuwa kawaida kawaida kama pale mwanzo. Tumehama, tumehamishwa. Bwana ametupeleka new dimension. We are ready to fly. Tuko tayari kuruka kama tai na upako wetu wa chuma. Wenye upako wa udongo watakuja kujifunza kwetu. Asante Bwana. Hosana juu mbinguni. Amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana ndilo jina lake. Hosana. Haleluya. Haleluya. Nisikilize mtu wa Mungu, kuna wakati maisha yako yanaweza kubadilika kwa sababu tumeambatana na watu fulani, kwa sababu tumeambatana na vitu fulani. Historia ya maisha yako inaweza ikabadilika kwa vile tu umeambatana na watu fulani. Nami nataka nikwambie, huyu Mungu aliyekuleta kwenye madhabahu ya moto lao, kuna mambo ambayo hata hakuyapanga, lakini kwa sababu umeambatana na watu ambao Bwana anawapenda, Bwana atakupenda na wewe, Bwana atatembea na wewe, Bwana atasimama na wewe, uweza wake utaonekana kwako, na wewe utapaza sauti ukisema Hosana juu mbinguni. Sema hosana juu mbinguni.
Hosana juu mbinguni.
Sema tena hosana juu mbinguni.
Hosana juu mbinguni.
Haleluya!
Amen.
Unakutana na bahari ya Shamu imesimama mbele yako, badala ya kusema mama yangu nakufa, badala ya kusema mawe nafwa, badala ya kusema mfwile une, badala ya kupiga kelele kwa kilugha chako, unaweza ukapiga kelele hii, hosana juu mbinguni. Unasikia kuteleza na kuanguka chini, badala ya kutukana matusi na kusema oh, navunjika mimi, unapiga kelele hosana juu mbinguni. Ukisema hosana, maana yake Mungu niokoe sasa. Hapo hapo malaika wanakuja, anaagiza malaika zako wakudake mguu wako usijikwae katika jiwe, katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema tena hosana juu mbinguni.
Amen. Hosana juu mbinguni.
Sema tena hosana juu mbinguni.
Hosana juu mbinguni.
Yes. Sijui ni nini kimesimama mbele yako, lakini ninachokifahamu, walipopaza sauti ya hosana juu mbinguni, walimaanisha Bwana tuokoe sisi, walimaanisha Bwana niokoe mimi. Bwana akajitokeza, wakaanza kufurahi, maana wakaanza kuona shida walizokuwa nazo hazisimami, wakaanza kuona matatizo waliokuwa nayo hayapo tena. Hawa wa Misri mnawaona leo hamtawaona tena milele. Wa Misri wa kupungukiwa chakula hautawaona tena milele. Wa Misri wa umasikini na tabu na shida na njaa na machozi mengi na vilio. Natangaza kwa neno la Bwana, hosana ametokea kwetu, hosana ametokea kwetu. Hizo shida na tabu hautaziona tena. Pasipokuwa na njia, Bwana atafanya njia. Sema hosana juu mbinguni.
Hosana juu mbinguni.
Ukiita hosana juu mbinguni, vilindi vya maji ya bahari ya Shamu ambapo kweli hakuna njia, hosana juu mbinguni, Hapo hapo pasipokuwa na njia, Bwana atafanya njia. Bwana atakushangaza, Bwana atakushangaza, maana yeye ni Mungu ambaye anasikia sauti ya watu wake, anasikia kilio cha watu wake walipopaza sauti, hosana juu mbinguni, hosana mwana wa Daudi. Walipopaza hizo sauti, walipoita hizo sauti, Biblia inasema ya kwamba Yesu, watu wale wakaanza kufurahi, akaingia hekaluni. Alipofika hekaluni, wale vilema na wale wagonjwa wakaenda. Baada ya kuimbiwa hosana pale pale hekaluni, Yesu akaanza kufanya yake. Nisikilize watu wa Mungu, ziko tabia tatu za mtu anayepokea muujiza kutoka kwa Bwana. Tabia tatu. Tabia ya kwanza, mahali popote ambapo muujiza wa Mungu ulifanyika, namba moja, watu huwa wanamfuata Yesu. Awe ni mwanamke mwenye kutoka damu, awe ni yule akida ambaye binti yake alikuwa anaumwa, awe ni mtu awaye yote, ni mwenye kupoza, wote walikuwa wanaenda mahali alipo Yesu. Dalili ya kwanza na sifa ya kwanza, qualification ya kwanza ya kupokea muujiza wako ni kwenda mahali alipo Yesu. Na hiyo qualification unayo. Umekuja mahali alipo Yesu leo, umekuja mahali alipo Yesu leo, na kwa vile umekuja mahali alipo Yesu leo, hosana juu mbinguni imetamkwa. Hakuna ugonjwa utakaorudi, hakuna shida itakayorudi, hakuna kesi itakayoendelea kusimama, maana yeye hosana alipoingia ndani ya hekalu, Biblia inasema wakamwendea walio vipofu, walio wagonjwa ndani ya hekalu, akawaponya. Umekuja mahali alipo Yesu, umekuja mahali alipo Yesu. Natangaza tabu yako yoyote ulionayo, tunapokwenda kumwinulia Bwana, inua hiyo tabu yako kwa Bwana, inua hiyo shida yako kwa Bwana, na kuhakikishia aliyefanya hekaluni baada ya kuimbia hosana, ndiyo huyu tunamwimbia leo hosana hapa, hosana juu mbinguni, hosana juu mbinguni. Vile tunamwimbia hosana, yuko hapa na wewe una sifa, maana umetoka nyumbani, umekuja mahali alipo. Sifa ya pili ya watu kupokea muujiza, sifa ya pili ni kuomba. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Wakapiga kelele wale vipofu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Walipiga kelele. Sifa ya pili ya mtu anayepokea muujiza katika Biblia, walipiga kelele, Yesu unirehemu. Hiyo tabu yako kama umeridhika nayo, Bwana hatashughulika nayo, lakini kama imekuchoka, anasema uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako, uniombe nami nitakupa. Bwana yuko hapa, anataka afanye jambo kwa mtu, na mtu mmoja atakaye mwita ataitika. Haleluya, haleluya. Sifa ya tatu ya mtu kupokea muujiza ni imani, kumwamini. Anamuuliza mkoma, unaamini unaweza kufanya hivi? Anasema Bwana unaweza. Unamwamini Mungu, unamwamini Mungu. Ukishamwamini Kristo unakwenda kufanya matendo sawa na imani, maana imani bila matendo imekufa. Unapomwamini Mungu unakwenda kufanya kile unachokiamini. Haleluya! Unafanya kile unachokiamini pamoja na neno la Bwana. Biblia inasema wakaanza kule hekaluni, wote waliokuwa vipofu, wote waliokuwa viziwi akawaponya. Baada ya kuwapindua waliokuwa wanauza njiwa, baada ya kuwapindua waliokuwa wanabadilishana fedha, akaanza kufanya operation ya uponyaji. Kumbe kinachotakiwa kwanza ni kupindua meza. Hiyo dhambi iliyoko ndani yako, hiyo dhambi iliyoko ndani yako, yoyote iliyoko ndani yako inazuia Bwana kukutendea muujiza, maana inasimama kama mbadilisha fedha, maana inasimama kama muuza njiwa kwenye moyo wako. Dhambi inazuia muujiza, dhambi inazuia kutendewa na Bwana. Ndio maana unataka Yesu atende, unataka Hosana afanye jambo kwenye maisha yako, sharti moja, kila amwendeaye Bwana sharti atubu dhambi zake kwa kumaanisha kuziacha. Biblia inasema msingi wa Bwana ulio hodari umesimama wenye muhuri hii, kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Uovu ni kizuizi, huo wivu ni kizuizi, hicho kijicho ni kizuizi, huo uchoyo ni kizuizi, hizo hasira ni kizuizi. Uchungu ndani ya moyo wako hausamei wengine Ni kizuizi. Mambo yalifanyiwa mwaka jana hausamehi, ni kizuizi. Huwezi kupokea kutoka kwa Bwana. Ili upokee muujiza kutoka kwa Mungu, Biblia inasema msingi wa Bwana ulio imara, kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Na napohubiri namna hii, Roho Mtakatifu anakuambia uovu wako. Roho Mtakatifu anakuambia mambo ya kubadilika. Umekuja garage, umekuja hospitali, mwambie Bwana udhaifu wako, mwambie umejaribu umeshindwa, lakini hapa yuko Hosana. Bwana niokoe leo, na Bwana atanyosha mkono wako atakuokoa. Nimekuwa na vipindi kwenye televisheni ya habari maalum. Mtu mmoja ananipigia simu, ananiambia, mchungaji, mimi ni kiongozi kanisani, lakini nimesikia injili yako, nimeifahamu injili yako, nimeona kabisa unaweza kunisaidia, japo sikuoni, japo sikufahamu. Ananiambia mimi nateseka na roho ya uasherati, nateseka na uzinzi, nashindwa, kila nikijaribu kusimama naanguka, kila nikijaribu kusimama naanguka, siwezi, nisaidie. Nikaanza kufanya naye maombi. Nilipoongoza sala ya toba na kumwelekeza neno la Mungu na kumfundisha, anasema baba, kuna kama kitu kimeingia ndani yangu, kuna kitu kimeingia ndani yangu, nimepokea nguvu, nimesimama. Na mpaka sasa anasimama na Mungu, hajatenda tena ile dhambi. Muujiza mkubwa kwenye maisha ya mtu ni badiliko la tabia. Muujiza mkubwa kwenye tabia, kwenye maisha ya mtu ni kuacha dhambi. Muujiza mkubwa kwenye tabia ya mtu ni mume wako kukukubali, ni mke wako kujua una Mungu. Hiyo ni muujiza mkubwa. Tabia, badiliko la tabia,
Amen.
change of behavior. Sio kupokea muujiza, sio kupokea fedha. Fedha hata wahuni wanapata. Muujiza mkubwa, nilikuwa siwezi kuomba, nilikuwa siwezi kunyamaza. Sasa Bwana amenipa uwezo wa kunyamaza, amenipa uwezo wa kuwa mpole, mahasira ameondoka. Dalili ya kwanza kwamba bado Mungu hayuko ndani yako ni mahasira yanayokukaba huku kama kiazi. Mtu akikusemesha kidogo una hasira na waka moto mpaka utosini. You are not born again, hujaokoka. Waliookoka wanapambana kuvua utu wa kale, kuvua matendo ya kale, ili Bwana awe hosana kwenye maisha yao. Mahali popote ambapo watu wanabadilika tabia zao, hapo pana Mungu wa kweli, hapo pana Mungu wa kweli. Na hii ndiyo sifa yetu, madhabahu ya moto lao. Tabia zozote, pando lolote asilolipanda Baba wa mbinguni lazima ling'olewe, lazima ling'olewe. Ukiambatana na madhabahu hii na unaambatana na dhambi, lazima ling'olewe pando lililoko ndani yako. Usipokubali ling'olewe, utang'olewa wewe. Tunayo kanuni hiyo. Kama hatuwezi kumtoa shetani ndani ya mtu, tunamtoa mtu mwenyewe. Maana yake nini? Upanga wa Mungu hautakuacha. Umeambatana na watu wasio sahihi, lazima utubu dhambi zako. Lazima useme, Bwana, ninataka kwenda mbinguni. Kanisa hili, malengo yetu ni kumwona Bwana siku za mwisho. Malengo makuu ni kumtafuta sana yeye aliye juu. Tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na haki yote, na hayo mengine tunazishiwa. Cha kwanza ni ufalme, cha kwanza ni maombi, cha kwanza ni mifungo, cha kwanza ni kuwa mwaminifu kwa Bwana, cha kwanza ni kutii neno la Bwana, cha kwanza ni kumheshimu aliye juu, cha kwanza ni kuhakikisha wanaokuzunguka wanamuona Mungu kwenye maisha yako. Hii ndio injili ya Yesu. Ili parapanda ikilia, tunakwenda kumlaki Bwana mawinguni.
Amen.
Tumehubiria injili hii watu wa Manyara. Wiki iliyopita wanapiga simu, wanatamani mtu aende akawafundishe semina, maana mahudhurio yaliyotokea yamekuwa ni ya kushangaza. Mchungaji anashangaa, anapigia mtumishi wa Mungu tuliyekuwa naye, anasema ni nani basi arudi tena aje atufundishe, aje azungumze na sisi. Kwa nini? Hatukuhubiri mambo ya pokea pokea, tulihubiri injili ya kwenda mbinguni. Tulihubiri kwamba bado kitambo kidogo, yeye ajaye anakuja, wala hatakawia. Hakuna namna ambayo utakwepa, maana hata kama utasubiri kwamba parapanda ijalie, tunaondoka mmoja mmoja, mmoja mmoja, tunasepa mmoja mmoja, tunakwenda. Mavazi na fedha na nyumba utaviacha. Ndio maana watu wasio na akili ni watu ambao wanawekeza kwenye ulimwengu peke yake na hawakumbuki kuwekeza kwenye ufalme, hawakumbuki kuwekeza kwenye ufalme, hawakumbuki Mungu. Wanawekeza tu hapa duniani, baadaye wanazima kama mshumaa. Tulienda kuzika wengine, tuko hapa, mama yetu pale karibu na mama Doreen, bonge la gorofa, gorofa kubwa limekamilika, hata hajalikaa mama wa watu amelala, amekwenda kutoa hesabu mbele za Mungu. Iko siku ambayo utazima kama mshumaa na hauijui. Ndio maana unapokuja hapa, wajibu wetu ni kukumbusha uwe rafiki wa Yesu, usikubali kumhuzunisha Yesu. Sikubali. Leo kulikuwa na kimvua asubuhi, tumeingia hapa mkuku mkuku, wanangu, nikamwambia madogo, subirini mvua. Sisi kule kulikuwa kunanyesha mvua, nakimbia na mvua, naingia mkuku mkuku, saa 2 nikute nimeshakuwa ndani, saa 2 kamili nikute niko ndani, nimepiga magoti, namwambia Bwana, mimi ninakupenda, nakimbia na mvua. Haleluya! Kwa nini? Ninayo haraka, kuna mahali naelekea duniani, sina mji udumuo. Na nataka nikwambie, hatuna mji udumuo. Huyu aliyekwenda kuandaa makao anarudi, anakuja. Mambo madogo madogo haya pambana nayo uyaweze. Mambo madogo madogo haya, sheria za kibinadamu tu hizi ndogo, pambana nazo uziweze. Tumeingia utukufu mwingine. Kama hautaweza kutembea na haya ambayo yako hapa, maana yake utabakia kwenye upako wa udongo, wakati wenzako wako kwenye upako wa chuma. Wakati wenzako wanaenda upako wa chuma. Maana ukitoka chuma tunaingia upako wa fedha. Fedha kwa maana ya zinki. Tunaingia upako wa fedha, baadaye tunaingia upako wa dhahabu. Tunaingia upako wa dhahabu. Kwa hiyo unaposhindwa tu hivi vidogo, vitu vidogo vidogo, na utawekwa pale ambapo unastahili wewe mwenyewe. Kama haung'ang'ani, haupambani, utajikuta huko mahali hapo. Nikwambie tu ukweli, kuna watu watafika mahali wanasema tumeshaongea naye hivyo, anakuja kwa Mungu, mwache aendelee, Mungu atamshughulikia mwenyewe, Mungu atasema naye mwenyewe. Kwa nini ufike huko? Ng'ang'ana, pambana, komaa, pigana, umpendeze yeye aliye juu. Huo ndio muujiza mkubwa, huo ndio muujiza mkubwa. Kwa hiyo ukishapindua meza, yeye anakuja sasa, anaanza kuangalia, anaanza kutazama ni kipi, ni jambo gani ambalo limekaa sawa, yeye anaanza kukuponya. Sasa baada ya kuponywa, hosana nyingine ikasema pale mwisho. Baada ya kuponywa, hosana nyingine inasema pale mwisho ya watoto wachanga. Hii hosana ni maana yake ya pili pale mstari wa 15 Biblia inasema ya kwamba lakini wakuu wa makuhani na waandishi walipoyaona maajabu aliyoyafanya na watoto waliopaza sauti zao hekaluni. Hii ya watoto sasa hekaluni, hii hosana ya mara ya pili, hii hosana ya mara ya pili ina maana ni neno la kuabudu. Ni neno la kuabudu, maana yake asante kwa kutuokoa. Maana hawa wanasema hosana ya pili baada ya ile hosana ya kwanza. Hosana ya kwanza, Bwana tuokoe sasa. Ameingia Bwana, pindua pindua meza, ponya magonjwa yao. Watoto wadogo wanapaza vinywa vyao, wanapaza sauti zao, wanasema hosana, hosana juu mbinguni. Mafarisayo wanachukia, lakini hii hosana mara ya pili ni neno la kiibada linalomaanisha Bwana asante. Maana yake nini? Bwana anapokuwa amefanya mambo kwenye maisha yako, bado utamwimbia hosana, hosana, hosana. Na leo tuna mambo mawili tu. Hosana ya kwanza, Bwana niokoe, na hosana ya pili, Bwana asante. Kuna watu tutakwenda na hosana ya pili, wengine tutakwenda na hosana ya kwanza na ya pili. Hosana ya pili hii ni hosana ya kumtukuza Bwana, ni hosana ya kumwambia Bwana asante. Asante kwa wema wako, asante kwa kukuza huduma hii, asante kwa kunipa kibali kazini, asante kwa kunipa ada za watoto. Hosana juu mbinguni, hosana juu mbinguni. Asante kwa kunipa nafasi mwaka huu na mimi nafaulu mtihani, nafaulu mtihani darasa la 7, bado mwezi mmoja. Hosana maana yake Bwana nisaidie. Hosana maana yake Bwana ninakushukuru. Kwa neno hili ni neno la kiibada kama ilivyo haleluya, maana yake msifuni Bwana. Hii hosana hii ina maana ya pili. Maana ya kwanza Bwana niokoe sasa, na maana ya pili hosana maana yake Bwana asante kwa kuniokoa. Tutakuwa na hosana ya pili. Hosana ya kwanza Bwana niokoe sasa. Tukisha mlingana Bwana kwenye mambo yote ambayo Bwana niokoe sasa, tutaingia hosana ya pili, Bwana asante kwa kuniokoa. Hii ndo kazi yetu leo. Hii ndo kazi yetu leo. Lakini Nakupa mwongozo. Cha kupambana nacho cha kwanza ni kile kinachokuzuia kumwona Mungu. Cha kupambana nacho cha kwanza ni kile ambacho ukifumba macho unataka kumwomba Mungu, kinakwambia na wewe ndio wa kuomba. Hicho hicho upambane nacho, mwambie Bwana hosana. Leo ni hosana. Pambana nacho hicho. Pambana nacho hicho. Ubinadamu uondoke, uingie kwenye uwana roho. Kuna uwanadamu. Ukikuwa vizuri kiroho, unatoka kuwa mwanadamu wa kawaida, unakuwa mwanaroho. Mwanaroho unafanyiwa figisu, watu wanashangaa ungechukia, alafu wanakuta tu huko, yani hujaguswa wala haujaumizwa. Kwa nini? Ni mwana roho. You are no longer a carnal. Si, wewe sio tena katika mwili, wewe ni katika roho. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukiingia kwa mwana roho, yani mambo ya kibinadamu yanakuwa sio issue kwako. Sio issue kwako. Sijui kula, sijui nichelewe, sijui chai ibada, sijui hiki, kujihurumia, yani hasira. Kwa sababu hasira yoyote ni dalili ya kiburi. Hasira inakujaje? Inakuja kwa sababu una umimi. Unasema yani mimi ndio kuniambia hivi, yani mimi hivi amenionaje? Huo umimi ndio kiburi. Ndio maana mtu mnyenyekevu yeye hachukii. Alipotukanwa hakurudisha tukano, alinyenyekea kama kondoo anapelekwa machinjoni. Ingawa alikuwa na uwezo wa kushusha vikosi 12 vya malaika, lakini yeye aliendelea kunyenyekea. Yeyote unayemchukia, tatizo sio yeye, tatizo ni wewe. Una kiburi ndani yako, una kiburi ndani yako, unajiona wewe ni nani. Ungejijua wewe ni udongo, usingepata shida. Ungejijua wewe ni duniani unapita, usingepata shida. Ungesema waache waongee. Ah, nampenda Daudi. Wakati Shimei anatukana matusi, maaskari wake wakasema naomba nikamkate kichwa. Daudi akasema mwacheni, yamkini Mungu amemruhusu, huenda kwa matusi hayo wanayonitukana Bwana atanikumbuka. Haleluya! Ameshuka, amenyenyekea, anasema hayo matusi tu anayonitukana, msimkate kichwa, mwacheni, mwache atukane, huenda kwa hayo matusi Mungu atanikumbuka. Ukiona una namna yoyote unamchukia dogo, unamchukia kaka, wengine tu ni dogo, hawanipigiagi simu. Uliwahi kupiga wakakataa kupokea? Hawanipigiagi simu watoto, uliwapigia hawakupokea? Uliwatumia message hawakujibu. Hata message hanitumii. Una kiburi kwamba wewe you are somebody. May God help you. Mungu atusaidie tuwe wanyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu hautakuwa na pressure. Pressure unazipata kwa sababu umewatwisha watu wajibu wako. Unataka wakusaidie, unataka wakusimamie. Wakikusaidia asante Yesu, wasipokusaidia msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Sina cha kunikwaza, sina cha kuniumiza. I know whom I serve. Namjua ninayemtumikia. Bwana anataka uwe na moyo mweupe, uwe mtakatifu mbele zake. Acha kujihesabia haki. Wakisema, wakitukana, wakakusema vibaya, wasamehe bure. Endelea mbele na Bwana, endelea mbele na Mungu aliye juu. Hilo jambo linampendeza Mungu, hilo jambo linampendeza Bwana. Ulitaka wamseme nani? Ulitaka wamstukie nani? Yote aliye na mafuta ya Mungu huchukiwa. Biblia inasema ya kwamba wote wanaopenda mambo ya utauwa wataudhiwa. Ukipenda mambo ya utauwa lazima uudhiwe. Mchana wa leo ni mchana wetu wa kupaza sauti. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Hosana juu mbinguni, hosana juu mbinguni. Tutapaza sauti zetu siku ya leo. Hebu simama, tutakwenda kupaza sauti zetu. Simama mahali ulipo. Haleluya. Sema hosana mwana wa Daudi, ndiwe mbarikiwa ujae kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni, hosana juu mbinguni, hosana juu mbinguni, hosana juu mbinguni. Fumba macho yako, alafu angalia ni jambo gani hilo ambalo limekuwa kikwazo kwenye maisha yako. Leo tunaliendea hosana juu mbinguni. Nini hicho kimekuwa kikwazo? Nini hicho kimekuwa kizuizi? Leo kitafute. Naona kama kinajificha, kikuonyeshe kwamba uko okay, Kikuonyesha kwamba hauna tatizo. I understand. Kuna jambo limesimama mbele yako linataka hosana. Inua sauti yako. Kumbuka tabia tatu za anayepokea muujiza. Umekuja alipo Yesu, sasa paza sauti yako, mwambie Bwana nataka kitu gani. Inua sauti yako wewe mwenyewe. Jehova Baba wa milele, wewe ni hosana, hosana juu mbinguni, hosana juu mbinguni, ujaye kwa jina la Bwana. Hosana, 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 hosana mbarikiwa, hosana mbarikiwa, hosana mbarikiwa, hosana mbarikiwa. Mwambie Bwana hosana, maana yake niokoe sasa, niokoe sasa, niokoe sasa kwenye ghadhabu itakayokuja. Niokoe sasa Bwana, niokoe sasa Bwana, niokoe sasa Bwana, niokoe sasa Bwana kwenye hii dhambi inizingayo kwa upesi. Niokoe sasa Bwana, niokoe sasa Bwana. Kama unajua unayo tabia, unayo dhambi ambayo umejaribu kuiacha na unashindwa, ni hasira, ni namna yoyote ile imekuzuia, umekuzuia kumjua Bwana. Biblia inasema afichaye dhambi yake hatafanikiwa, lakini aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Unajua kabisa wewe unayo dhambi ambayo inakuzuia, chukua hatua, sogea hapa mbele, uje uungame dhambi yako. Afichaye dhambi yake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Unapomuita hosana leo, kuna jambo aliko sawa kwenye maisha yako, kuna dhambi inayokuzinga, kuna namna ya kurudi nyuma ndani yako. Nafasi iko wazi, nafasi iko wazi. Hosana juu mbinguni. Bwana niokoe, Bwana niokoe, Bwana niokoe, Bwana niokoe sasa, sio kesho, sio kesho kutwa. Bwana niokoe sasa, Bwana niokoe sasa, Bwana niokoe sasa. Inua sauti yako, mwambie Bwana akuokoe, akuokoe sasa, kwa habari ya watoto wako, kwa habari ya ndoa yako. Bwana niokoe sasa, Bwana niokoe sasa. Ninachompenda Yesu, kuna watu walienda kwake kwa niaba za watu wengine naye akasikia, na kuna watu walienda hata kwa ajili ya dada wa kazi, kwa ajili ya mfanyakazi wa nyumbani, Yesu bado aliponya. Oh, unaweza kwenda kwa Yesu kwa niaba ya mtu mwingine. Yesu niokoe sasa. Hosana juu mbinguni, hosana juu mbinguni, hosana juu mbinguni. Unaweza kwenda kwa Bwana kwa niaba ya mtu mwingine. Hosana juu mbinguni, hosana juu mbinguni, hosana juu mbinguni, ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Kwa ajili ya mtu huyo, mtaje majina yake, mtaje majina yake, mtaje majina yake, taja majina yake, huyo mtu mtaje, huyo mtu mtaje. Nataka nikwambie, Mungu akuokoa atakwenda hata kwa huyo mtu, atakwenda hata kwa huyo mtu, kwa huyo mtu, kwa huyo mtu, kwa huyo mtu, kwa huyo mtu anahitaji kuokolewa leo. Bwana alikuja, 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 alikuja yule diwani, alikuja yule diwani kwa ajili ya mfanyakazi wake, kwa ajili ya mjakazi wake. Bwana ulisikia, Bwana ulisikia, ukamponya tangu saa ile, ukamponya tangu saa ile. Tumepiga magoti kwenye madhabahu yako Bwana, tunaita hosana, tunaita hosana, hosana juu mbinguni, hosana juu mbinguni. Okoa watu wale, okoa familia hiyo, okoa watoto wao. Rekeriabaya, rekeriaba, hosana juu mbinguni, hosana juu mbinguni, hosana juu mbinguni, hosana juu mbinguni. Yule yule aliyeingia kwa hekalu, yule yule anaingia kwenye ndoa, anaingia kwenye ndoa, anaingia kwenye uchumi, anaingia kwenye maisha yako ya rohoni, anaingia, anaingia, anaingia. Hosana, hosana juu mbinguni, hosana juu mbinguni, hosana juu mbinguni. Harakatarabaya, kila atakayesikia kwa uaminifu maneno yanayohubiriwa kwa Bwana katika madhabahu hii ataingia mbinguni, ataingia mbinguni, atashinda ulimwengu. Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Ametupa kushinda, amenipa kushinda, ametupa kushinda, nawe utashinda, nawe utashinda. Hosana, hosana juu mbinguni, hosana juu mbinguni, katika jina la Yesu aliye hai. Hosana juu mbinguni.
Na Mungu anataka ajue, na Mungu anataka ujue kwamba anasikia sauti yako, anataka ujue kwamba anasikia sauti yako. Ndio maana unaomba wewe mwenyewe, ndio maana unaomba wewe mwenyewe, na utaona matokeo, maana malaika ataongozana na wewe kutoka kwenye madhabahu hii, utakwenda kushangazwa. Jumapili inayokuja unarudi na ushuhuda, unarudi na ushuhuda. Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni. Okoa wanawake, okoa wanaume, okoa watoto wetu. Hosana juu mbinguni, tuokoe sasa. Kuna mara nyingi umeomba ukasema Bwana atafanya, ukasema Bwana atafanya. Leo sio Bwana atafanya, leo Bwana anafanya saa hii. Saa hii Bwana anashughulika, saa hii Bwana anashughulika, saa hii Bwana anashughulika. Bwana unashughulika. Tumesema hosana, tumesema hosana, hosana juu mbinguni, hosana juu mbinguni. Bwana unashughulika saa hii, Bwana unashughulika saa hii, unashughulika saa hii, e Bwana unashughulika saa hii, unashughulika, unashughulika, anashughulika, anashughulika. Bwana anashughulika, anashughulika na hatima, anashughulika na maisha yako. Bwana niokoe sasa, Bwana niokoe sasa, Bwana niokoe sasa kwenye eneo la uchumi na fedha. Yes, uchumi na fedha imekuwa changamoto. Bwana anakuokoa sasa, ni hosana kwenye uchumi. Na wiki ijayo tutakuwa na mfungo wa siku 7 kwa ajili ya financial breakthrough, masaa 12. Omba, maandiko anasema muombeni Bwana mvua wakati wa masika, ni mwisho wa mwezi. Omba lolote ulilopungukiwa, ni mwisho wa mwezi. Bwana atafanya jambo. Nenda kwa imani, kafanya nao kupaswa. Ukiwa unaomba Bwana, iko neema inaachiliwa. Bwana niokoe sasa, Bwana niokoe sasa, Bwana akuokoe sasa kwenye kila lililoko ndani yako, lolote ambalo limekufanya upite hapa mbele leo. Bwana niokoe sasa, Bwana niokoe sasa, Bwana niokoe sasa, katika jina la Yesu Kristo. In Jesus mighty name, receive what you want, receive what you want. Pokea unachokihitaji. Moto unapita katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Msaada wako katika Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Receive, receive it. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa katika jina la Yesu aliye hai. Pokea sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea sasa kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni linang'olewa. Narudisha karama, vipawa vyako, vipawa vyako, nguvu yako ya rohoni, nguvu yako ya rohoni. Receive it right now katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu yako irejee, nguvu yako irejee, uweza wako urejee katika jina la Yesu aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, pokea nguvu tena. Hosana iwe juu yako, hosana iwe juu yako, hosana iwe juu yako. Msaada wa karibu, msaada wa karibu uwe pamoja nawe. Hosana juu mbinguni, hosana juu mbinguni, katika jina la Yesu aliye hai. Receive that healing, receive that healing in Jesus mighty name. Pokea msaada wako, pokea msaada wako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Wepesi ni fungu lako, utapakwa mbawa kama tai katika jina la Yesu. Haja ya moyo wako ya utumishi na utakatifu inaachiliwa. Yes. Pazia linapasuka yakoremeshanoremese yekeremo yenderemose riko. Yes, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it. Impartation, impartation, impartation. The joy of the Lord. Furaha ya Bwana, furaha ya Bwana, furaha ya Bwana, furaha ya Bwana. Pokea kwa jina la Yesu. Yakori ya Masai horebosekeyabai rikoteremasano yekenderebo. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Hosana juu mbinguni, hosana juu mbinguni, hosana juu mbinguni, hosana juu mbinguni. Hosana ni kwako, hosana ni kwako, hosana ni kwako, hosana ni kwako. Hosana ni kwako, hosana ni kwako, hosana ni kwako. Anainua Bwana, anainua Bwana, anakuinua Bwana. Hosana juu mbinguni, hosana juu mbinguni. Yako rabaya, yako rabaya. Hosana juu mbinguni, hosana juu mbinguni. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mtenda miujiza anahusika na maisha yako, anahusika na maisha yako. Hakuna jiwe litakalosimama juu ya jiwe katika jina la Yesu. Kila Wamisri uliowaona hutawaona tena milele. Umempigia Bwana magoti, na yeye Mungu amesikia dua yako, na yeye Bwana amesikia hitaji lako, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, in Jesus mighty name. Naweza kusimama. Bwana ameshafanya kwa ajili yako. Bwana ameshafanya, Bwana ameshatenda. Nenda ukaangalie, Bwana akutendee mema katika jina la Yesu. Baada ya ibada nitakuendelea kuwepo hapa. Kama unalo jambo lolote gumu la kiroho, la kimwili linalokusumbua, nitakuwepo hapa mpaka saa 10. Usiondoke na shida yako, subiri, tutakuwa na jambo zuri. Ombi la pili, tunakwenda kumwambia Bwana hosana, kwa maana ya kwamba hosana, asante kwa kunifanyia. Kama kuna jambo ulikuja nalo hapa, ulikuwa unamlingana Bwana nalo, sasa ni hosana, Bwana asante. Ni hosana ya kushukurani, ni hosana ya kumwabudu. Yale yote aliyokutendea Bwana, mwambie hosana, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Paza sauti yako tena, Bwana asante, asante kwa ibada hii, asante kwa nafasi hii, asante kwa kanisa lako, asante kwa heshima hii. Bwana asante, Bwana asante, Bwana asante, asante Mwokozi, asante Mwana wa Mungu uliye juu, asante Mfalme, asante Bwana wa vita, asante, asante, asante kwa kuniokoa, asante kwa kunitoa kwenye shimo, kwenye shimo, asante kwa kututoa kwenye kupungukiwa, maana wewe ni mchungaji wetu. Asante Bwana, asante Bwana kwa kututoa kwenye eneo la afya, kwenye eneo la afya mbovu. Asante Bwana kwa kututoa kwenye eneo la kutokutii sauti yako. Asante Bwana kunitoa kwenye eneo la kutokuitii sauti yako. Nitaitii sauti, nitaitii sauti. Asante Yesu, asante Yesu. Tutakutii wewe Bwana kwenye matoleo yetu, kwenye zaka zetu, kwenye sadaka zetu. Tutakutii wewe, tutakutii wewe, tutakuheshimu wewe, tutakuishia wewe. Rakoteri Masaya rikataramayada. Asante Bwana, asante Bwana, asante Mwokozi, asante mwamba wa uzima, asante Mungu mkuu mwenye kutisha, ambaye matendo yako yanatisha kama nini. Walisema hosana kwenye vinywa vya watoto wadogo wanyonyao. Umejaza misingi ya nguvu, umejaza misingi ya nguvu. Vinywa vyetu vimejawa na hosana, vinywa vyetu vimejawa na hosana, vinywa vyetu vimejawa na hosana. Kinywa changu kimejawa na hosana. Hosana ndiye mbarikiwa, hosana juu mbinguni, hosana juu mbinguni, hosana juu mbinguni, hosana mbarikiwa, hosana mwana wa Daudi, hosana, hosana, hosana. Endelea kusema hosana, endelea kusema hosana, endelea kusema hosana, endelea kusema hosana, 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 hosana. Ehe, anakuja. Hosana, hosana, ndiwe mbarikiwa ujaye kwa jina la Bwana. Hosana. Kumbuka walipaza sauti. Natamani usimame, natamani usimame, upaze sauti yako, sema hosana. Sema tena hosana, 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 hosana juu mbinguni, hosana juu mbinguni, hosana juu mbinguni, hosana juu mbinguni, hosana, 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 ndiwe Mungu wetu, imba hosana, imba hosana, imba hosana. Sema hosana, sema Hosana, sema hosana, sema tena hosana Baba, sema hosana, hosana, imba hosana. Chukua sadaka yako sasa. Imba hosana, haleluya. Sema tena hosana, hosana Baba, imba hosana, haleluya, niwe. Sema hosana, hosana, imba hosana,